Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na RAYVANNY Vanny Boy na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile na Kajala Masanja. Bado tuko na kitu ambacho jana kiliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Tuliweza kuona pia kwamba bwana HARMONIZE kamvisha pete Kajala Masanja. HARMONIZE kamvisha pete Kajala Masanja, na katika kumvisha huku pete Mange Kimambi bwana yeye amekuja na kutoa maneno kwamba bwana, inawezekana watu wengi sana akili yao ikawa inaenda kwamba bwana Juma Lokole ndo mtu ambaye anaumia katika hili tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana. Juma Lokole kutokana na maneno ambayo alikuwa anawaaminisha watu, kutokana na jinsi ambavyo pia alikuwa anajiaminisha mwenyewe kwamba bwana, haiwezekani, haitokaa ije iwezekane HARMONIZE akarudiwa na Kajala Masanja. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema kwamba watu wengi akili zao pamoja na mawazo yao yanaenda kwamba Juma Lokole ndo anayepitia tabu katika hili tukio ambalo lilitokea siku ya jana. Lakini Mange Kimambi amekuja na mtazamo tofauti kabisa. Anasema mtu pekee ambaye anaumia katika hili tukio ambalo lilitokea siku ya jana ni RAYVANNY Vanny Boy. RAYVANNY Viva ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mange Kimambi ametoa sababu nyingi sana hapa, lakini vile vile tu niweze kuwagusia pia mnafahamu au pia mnakumbuka kwamba RAYVANNY, japokuwa sasa hivi kuna tetesi za kwamba mahusiano hayo yaishavunjika, RAYVANNY alikuwa katika mahusiano na Paula na mpaka sasa hivi hatufahamu je wako pamoja au hawako pamoja. Kwa hiyo Mange Kimambi kusema kwamba RAYVANNY ndo anayeumia ni sawa, kwa sababu kwanza sasa hivi manake yeye na HARMONIZE inabidi tu wawe na ushikaji kwa lazima, kwa sababu kama atakuwa bado yupo katika mahusiano na Paula, manake automatically lazima HARMONIZE aingie katika maisha yake, kwa sababu HARMONIZE yuko na mama yake. Kwa hiyo RAYVANNY lazima tu atakuwa na ushikaji na HARMONIZE. Lakini vile vile tunakumbuka kipindi kile ambapo HARMONIZE aliweza kuingilia kati swala zima la Paula kuweza kuvujishwa video kwamba bwana anaharibiwa maisha yake na RAYVANNY, jinsi ambavyo HARMONIZE alimkamata RAYVANNY akamkaba koo kweli kweli kwa kusema maneno mengi kule kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo RAYVANNY akawa bado na kinyongo na HARMONIZE, lakini sasa hivi inamlazimu RAYVANNY hicho kinyongo kiishe kwa sababu ameshakuwa familia moja. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba RAYVANNY ndo anayeteseka na HARMONIZE kushinda watu wote. Naona watu leo kila kona wanasema eti leo Juma Lokole atalazwa, ila mimi nadhani hakuna mtu aliyeumia zaidi ya RAYVANNY. RAYVANNY anaumiaga sana na kiki za HARMONIZE. Hii picha kaposti siku tatu zilizopita. Ameposti picha ambayo RAYVANNY aliweza kuposti ambapo amekata kichwa cha mrembo ambaye ameweza kumkumbatia. Sasa watu wakaanza kujiuliza huyo mrembo ni nani? Wengine wakasema ni Paula, wengine wakasema ni Faima. Kwa anasema pia kwamba hiyo picha kaiposti siku tatu zilizopita, alivyoona kiki ya HARMONIZE na Kajala imepamba moto, na RAYVANNY ndo aliyehakikisha lile tukio la washa taa linawashwa, kwamba linawashwa kwenye simu na kusambazwa mitandaoni. Anasema ili aizime kiki ya HARMONIZE na Kajala Masanja. Anaendelea kwa kusema kwamba yani alihakikisha akamvuruga HARMONIZE, ila anasema kwamba itakuwa hajaamini leo kumuona Paula, Kajala pamoja na HARMONIZE wako pamoja. Yani leo RAYVANNY nahisi hajalala, anawaza atoke vipi kumzima HARMONIZE. Yani hatochukua raundi, itabidi atoke live na Faima ili auwe hii kiki. Na Faima naye fala, uzuri wote ule anarudi kwa mtu aliyemdhalilisha vile. RAYVANNY mwenyewe siku hizi hana hata hits tena. Anasema kwamba anasema manyimbo mabovu tu anatoa. Simchukii Vanny Boy, ila sipendagi tu vile akiona HARMONIZE kafanya jambo waga anawashwa kweli kweli atulii. Anasema alafu vidole vyake tu ukiangalia unajua kabisa huyu anakibamia. Itakuwa alishtuka sana ule mzigo wa HARMONIZE. Jamani, mambo ni mazito kweli kweli. Hayo ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi, anajaribu kuelezea kwa upande wake kwamba bwana, hakuna mtu aliyeumia, hakuna mtu aliyeumia kama RAYVANNY, kwamba RAYVANNY bwana ndo mtu pekee ambaye anatakaga azime kiki zote ambazo anafanya HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. Na sasa hivi HARMONIZE, watu wanasema kwamba inawezekana HARMONIZE si tu katika maisha yake kubadilika, lakini hata mziki wake pia utabadilika, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba akiwa na Kajala Masanja basi anakuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu. Anakuwa ni mtu ambaye hakatiki midomoni mwa watu, anakuwa ni mtu ambaye kiukweli ukipita kila kona, kila chochoro, kila sehemu unakuta anazungumziwa yeye pamoja na mpenzi wake Kajala Masanja. So labda kipindi ambapo labda tunaweza kusema kwamba labda watu wataacha kufuatilia wakishaoana kabisa rasmi kabisa kwamba bwana sasa hivi ameshakuwa ni mke na mme, kwa hata vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya watu wana kawaida kwa sababu ni mke na mme. Au inawezekana wakahiti hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mimi naona watu wengi wanakuwaga wanafuatilia sana pale ambapo penzi linakuwa bado changa, yani alieleweki kwamba ile penzi je litafika au halitafika, ili penzi je wanachezeana au hawachezeani. Kwa hiyo kuna kuwaga na pressure fulani ya watu, lakini wakisha hararisha, wakisha oana kabisa, wakaweka kila kitu public kwamba bwana sisi sasa hivi ni mke na mme, nadhani kidogo nguvu age inapungua. Japokuwa aga sawa, wapo wanaofuatilia fuatilia na nini, lakini nguvu wage inapungua. Ni kama tu vile ambavyo kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa na Tanasha Donna Oketch, kipindi kile ambapo ndo kwanza yuko katika harakati za kumweka wazi kwamba bwana yeye anatoka na Tanasha, tulikuwa tunaona nguvu ya watu ilivyokuwa mitandaoni, watu walivyokuwa wanashangazwa, wanashadadia kuona Diamond ametoa kwa mrembo Tanasha, lakini baada ya kuhalalisha bwana wao ni wapenzi na nini, wanaishi pamoja, watu kidogo wakaanza ile kupungua pungua na nini, mwisho wa siku ikawa tu ni kawaida. Kwa hiyo hata vitu ambavyo wanafanya ikawa tu ni kawaida, unaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, tuangalie pia hili penzi la HARMONIZE pamoja na Kajala, je, litaendelea kuwa na moto huu huu au watu watafika sehemu watazoea? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.